Hii kitu nimekiona kwa baadhi ya walimu na baadhi ya wazazi pia. Kuna baadhi ya walimu wao wakishindwa kumsaidia mwanafunzi, akapambana kwa kila njia akashindwa, kinachofuatia ni kutafuta uhalali wa kushindwa kwake. Utasikia anaanza kuwa mwanafalsafa, anamwita mzazi, anaanza kumuuliza maswali fulani ya mtego, hivi mwanao akilala inakuwaje? Sijui ilikuwaje kuwaje? Baba yake anawahi kurudi nyumbani? Wewe baba kuwahi kurudi nyumbani inahusiana nini? Hata kama sijui. Sasa jichanganye, sema, utasikia ndio sababu. Sasa mzazi mwingine anaingia kwenye mtego kirahisi, anapewa magonjwa. Kuna magonjwa mengi mimi nimeyasikia ndio, lakini mimi nasikiaga, lakini sitaki kuyataka kuyaamini. Wewe mtoto ana matatizo, wewe mama usijue, ajue mwalimu kwanza, wewe matatizo ya ubongo, ana matatizo fulani, matatizo fulani. Magonjwa mengine mengi unatajiwa kitaalamu. Mimi nikwambie tu kwa tafiti pia magonjwa hayo tunayakataa. Tafiti mpya zinakataa. Zinasema human mind can change. Yaani ubongo wa mtoto unabadilika muda wowote. Environment ikichange naye ana change. Change the message, change approach, mtoto ana change. Watu wengi watashangaa sana, miongoni mwa watu ambao wanapinga sana haya masuala ya kuwa blacklist watoto ni mtoto Alfred Binet. Alfred Binet huyu alikuwa ndio muasisi wa ile IQ test kama ulikuwa hujui. Ile IQ test usio na IQ kubwa nani? Muasisi wake ni Alfred Binet ambaye alikuwa ni mwalimu miaka 1900 mwanzoni pale, alikuwa ni mwalimu kule Ufaransa. Huyu alileta ile testi sio kwa lengo la kuwatenga wenye akili na wasiokuwa na akili. No. Ile testi lengo lake ni kuwasaidia, kuwaweka wale wenye uwezo mkubwa, lakini kuwasaidia wale wenye uwezo mdogo, kuwatafutia mfumo mwingine utakaowasupport. Lengo lilikuwa ndio hilo tu. Sasa sisi tunawatenga, alafu hatuwatafutii mfumo mwingine wa kuwasaidia. Rai yangu kwa wazazi, kwa walimu na kwa taifa, hawa watoto ambao wana changamoto tuwatafutie mfumo mwingine wa kuwasaidia, kama alivyosema Alfred Binet. Alfred Binet IQ test alianzisha sio kwa lengo la kuwatenga wenye akili na wasiokuwa na akili, ila kwa lengo la kujua hawa tunawasaidia nini na hawa wataendeleaje. Kwa hiyo walimu, let us stop this conclude mapema kwa watoto wa watu eti kwamba huyu mtoto ana tatizo fulani, ana tatizo fulani. No, na the more unavyosema vile, ni kuibia siri, hata we nguvu za kufanya kazi zinapungua. Si ushampa bad name, unaona huyu hamna kitu. Lakini kuna watu, kwa mfano mimi nilitungwa jina la mtaalamu wa vichwa vigumu. Lile jina ni baya, yes, lakini I work hard every day to prove to parents kwamba mimi ni mtaalamu wa vichwa vigumu. Sio kwamba nimekamilika, lakini inanifanya kuamini na kuzidi kupambana, kutafuta mbinu, kupambana. Kwa nini ubongo wangu bado unapambana kuhakikisha lile jina linakuwa salama? Sasa wewe unapokimbia vitu vigumu, mtoto mwenye changamoto kidogo unamkimbia, mwenye changamoto za kitabia unamkimbia, that is very bad. Cha msingi sisi kama walimu, kama walezi, kama ndio viongozi, hebu tuwasaidia watoto kuwa bora, sio kupendelea au kuwapenda wale tu ambao watusumbui. No, no, mimi najifunza, that's why I like this kind of kids ambao ni wanasumbua. Nimejifunza kwamba if you do what is easy, your life will be tough. What is easy? Easy is teaching somebody ambaye yuko vizuri, ile ni easy. And if you do what is hard, what is hard, unamfundisha mtoto ambaye hata mwenyewe mama yake akifika anashtuka hivi, umefanyaje mwalimu? That is very good. Sasa wewe unajisikiaje mwalimu, unamfundisha mtoto anafaulu, afu mama yake anakwambia ndivyo alivyo kwao ile kuna kitu kimoja mimi nasikia raha, unamfundisha mtoto mpaka mama yake anashtuka. Hii mwalimu umefanyaje hapa? Hilo ndo nasikia raha, walimu wanashtuka. Kwa hiyo mimi nadhani walimu, hebu tuanze ku lengo kubwa ya hii message, hebu tuanze kunia kuwasaidia watoto wote wenye changamoto na wasio na changamoto. Let us take time to think. Tutafute mbinu, twende below, under, in, tutafute majibu jinsi ya kuwasaidia watoto. Na changamoto nazifahamu zipo nyingi, lakini naomba tu our intention should be to help them. Mungu yupo na atatusaidia, tutavuka salama na tutavuka washindi. Mungu ni mwema. Walimu, let us aim this big now, kuwasaidia watoto. Yani kusiwepo na mwanafunzi darasa, hata kama atafeli, lakini aim this, kusiwepo na mwanafunzi ambaye atapitia mikononi mwako asifanikiwe. Lengo langu lingine ni kuwafanya wanafunzi waamini kwamba hakuna somo jepesi kama hisabati. Mungu awabariki. Chao.